Habari za wakati huu mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri na watoto wetu wanaendelea kurudi mashuleni, japo ni kipindi kigumu sana. Kipindi cha sikukuu ni kipindi kigumu sana kwetu sisi, hasa wenye watoto wengi wanaosoma. Siku ya leo ni siku nyingine tena, nimekutana na binti ambaye amefika ofisini kwetu akiwa amebeba mtoto ambaye hana mguu mmoja. Alipoingia nimejaribu kuanza kuzungumza naye lakini akaanza kulia. Nikamwambia hatutoweza kuzungumza kama hautonyamaza ukanihadithia nini kilichotokea. Nimeongea naye kwa kifupi, amenielezea historia ya maisha yake na mpaka kilichompata mtoto wake. Nikaona hili siwezi kukaa nalo peke yangu. Hili linahitaji nililete kwenu tuangalie jinsi gani ya kumsaidia. Niko naye, nitazungumza naye. Basi niko naye hapa, tutakwenda kuzungumza naye. Unaitwa nani?
Lucia Emmanuel.
Lucia Emmanuel. Lucia, wewe ulizaliwa wapi?
Nimezaliwa Isenye,
Isenye ni mkoa gani?
Serengeti.
Serengeti ni mkoa? Si ni mkoa wa Mara huo?
Eh.
Okay, ehe. Karibu. Wewe historia ya familia yako ikoje? Baba na mama wako wapi?
Baba alishafariki, mama yuko sehemu moja huko, anasema sijui visiwani.
Wewe mamako ulikutana naye lini mara ya mwisho?
Nikutana naye tu msibani.
Alikuacha ukiwa na umri gani?
Aliniacha nikiwa darasa la pili. Nimekuja kuona naye juzi juzi. Nimekuwa napata changamoto nyingi katika maisha.
Wewe ulisoma wapi?
Nimesomea mkoa wa Mara. Nakuwa napata shida, matatizo mengi mengi, nikiangalia na mtoto ndo huyu.
Umesoma mpaka darasa la ngapi?
La sita.
Ilikuwaje dada? Nataka unihadithie vizuri. Umesoma, ilikuwaje, babako kilitokea nini? Hebu nihadithie vizuri.
Nimesoma mpaka la sita nikabeba ujauzito. Wenzangu walikuwa wanafanya mtihani wa kwenda la saba, mimi sikufanya. Nikafukuzwa shule,
Ulikuwa na miaka mingapi?
nilikuwa miaka 14. Nikafukuzwa shule, nikaja kwa baba. Baba alikuwa anaishi huku. Sisi tulikuwa tunaishi huko kwa baba zetu wadogo. Nikaja, baba alikuwa ameoa mwanamke mwingine. Huko ukikaa mdogo.
Kwa hiyo ukawa unaishi na mama wa kambo. Mama yenu alikuacha ukiwa mdogo darasa la pili, alikuacha wewe na nani?
Mimi na mdogo wangu tulikuwa wawili.
Pamoja na baba. Kwa hiyo baba ndo akaja akawa mke mwingine. Baada ya kuwa mke mwingine ukawa unaendelea kusoma ukiwa na mama wa kambo. Alafu ikawaje?
Mama mdogo akawa anatutukana nini, ingawa tunyima hela ya sabuni, tunabaki hivyo hivyo. Mara anatuambia pelekeni malaya mama yenu huko. Tunakaa, tunakuwa tunamsikiliza anachotuambia tunafanya. Mara anakuwa anamfokea mdogo wangu.
Ilikuwaje? Ilikuwaje? Mdogo wako akafanyaje?
Mama mdogo akawa anamfokea, anampiga, mdogo wangu akaondoka akaenda kwa shangazi.
Ukabaki wewe. Alafu
Nikafika, nikafika uchungu, nikaenda kujifungua.
no, hebu turudi nyuma kidogo. Nani alikupa ujauzito na alikupa ujauzito ukiwa na miaka 14, si ndio? Ujauzito wako haukukusumbua? Na ulijifungua kawaida kwa operation?
Kawaida.
Ni nani alikupa ujauzito?
Ni kaka mmoja huko anaitwa Mnangi.
Ambaye alikuwa anafanya kazi gani?
Nilikuwa sifahamu kazi yake kwa kweli.
Kwa hiyo ulikutana naye tu? Mlikutana wapi?
Huko mkoa wa Mara.
Wewe ulikuwa tayari unasoma bado uko shule. Na ulikutana naye ukiwa unaenda shule au ulikuwa nyumbani au ulikuwa wapi?
Ilikuwa likizo.
Ilikuwa likizo. Kwa ndipo mlikuwa mnakutana mara kwa mara. Ehe, baadaye ukapata ujauzito, ulimwambia?
Nilimwambia akasema sio wa kwake.
Kwa hiyo alimkataa mtoto. Kwa hiyo uliendelea kulea ujauzito mwenyewe ukiwa kwa baba. Ehe.
Kufika miezi 9 nikajifungua. Baada ya kujifungua hapo Nyamagana.
Mwanza. Sasa hiyo umeshatoka Serengeti umekuja Mwanza. Mwanza ulikuwa unakaa wapi?
Kwa baba. Kwa baba hapo Meko.
Kwa hiyo ulikuwa unakaa kwa baba huko. Serengeti kule ni kwa nani?
Nilikuwa nakaa kwa babangu mdogo.
Hapo baadaye ukarudi kwa babako mzazi. Ambao ndio kulikuwa kuna mama wa kambo. Ehe.
Nikajifungua Nyamagana, mtoto akashindwa kupumua vizuri. Kipindi hicho alikuwa na miguu yote. Baada ya kujifungua akasema tuende wapi Bugando.
Mtoto alikuwa na shida gani?
Alikuwa shida ya kupumua.
Mkaenda Bugando. Wakati ulikuwa unasaidiwa na nani?
Nilikuwa najisaidia mimi mwenyewe, ninachopata natunza nini. Na wengine manesi walikuwa wananisaidia humo.
Kwa hiyo ukahamishiwa Bugando.
Nimekaa Bugando miezi 2, mtoto sindano iko wakamchoma sindano, mguu ukaoza ukawa kijani.
Walimchoma kwa ajili ya nini?
Walikuwa wamemwekea kanyula diripu, wenyewe wakawa wamekosea, inatakiwa iende kwenye mshipa, wenyewe wakawa wamekosea, imeenda kwenye mfupa.
Ilikuwa ni sindano ya drip. Walikuwa wamewekea mguuni.
Mimi nikaona tu mguu unaoza, nikaambia mbona huu mguu unaoza, nawaita nesi njoo mniongezee huyu mtoto, kila mtu yuko bize. Hivyo hivyo mguu ukaoza, wakaniambia saini, tunataka tuende tukafanyie operation. Mimi wakaniambia unapanda kwa kasi, bila hivyo atakufa. Na mimi nikakubali, wakaenda.
Wewe ulijuaje kama ni sindano ile ndio imemwezesha mguu?
Kwa maana ule upande wa sindano ulikuwa ukimwangalia hivi mguuni, unaona kabisa sindano imeenda hivi, inatakiwa iende hivi, yenyewe imeenda hivi.
Pale pale palikochoma ndo palipoanza kuoza.
Panapanda. Nikaambia waje mtoto sindano, nesi njoo muone. Kila mtu unaona saa zingine wako busy, ukiambia anasema hii haina shida. Mguu kafikia kuoza. Nikaja nikaambia.
Ilikuwa ni lini?
Ilikuwa mwezi wa 12.
Mwaka jana?
Mguu Ana mwaka.
Huyu mtoto ana umri gani sasa? Wakati umejifungua mtoto akawa na shida ya kupumua, ukahamishwa kutoka hospitali moja kwenda hospitali nyingine. Hiyo hospitali uliyoenda hii ambapo ndo alipokwenda kukatiwa mguu, ulikaa pale muda gani?
Nilikaa miezi 3.
Ukaruhusiwa. Ukaruhusiwa kurudi nyumbani. Wakati umeruhusiwa mtoto miguu alikuwa nayo bado? Alafu ikawaje tena ukarudi mtoto akakatwa mguu?
Kipindi nilikuwa bado hospitalini nimelazwa. Ndo mguu ulioza.
Kwa hiyo mguu ulioza akiwa mchanga.
Alikuwa bado hospitalini. Mguu ulivyoza akamkata, nimetoka mwezi wa 11 2020, mwezi wa 11 tarehe 1.
Mtazamaji, niko na Lucia hapa, umemsikia japo anaongea kwa chini sana, anakatika katika, lakini anasema kwamba alijifungua mtoto wake lakini akapata shida ya kupumua. Alipopata shida ya kupumua akahamishwa hospitali moja kwenda hospitali nyingine. Alipokwenda hospitali nyingine ndio mtoto wake akaona pale alipochomwa panaanza kubadilika, panaoza, panabadilika rangi na inakuwa rangi gani?
Kijani.
Inakuwa kijani. Lakini anasema kwa maelezo yake alijaribu kumuita nesi amsaidie. Manesi wakawa wanakuambia nini?
Hapo hamna shida.
Yaani kwenye pale palipochomwa hamna shida. Kwa hiyo nadhani unamsikia, hebu tuendelee kuzungumza naye. Baadaye ilikuwaje baada ya nesi kukwambia hapo hamna shida? Nini kilitokea?
Kilichotokea ni mguu yani ukawa umeoza, wakaamua mkate.
Walikuja wakakwambiaje?
Wakuja akaniambia huyu mtoto mguu umeshaoza na unapanda kwa haraka.
Hiyo ni baada ya muda gani tangu umewaambia mguu unaonekana unabadilika?
Kama wiki 2.
Kwa hiyo wiki 2 alikuwa bado na ile kanyula ya drip. Na mguu ulikuwa unaendelea kuoza. Kwa nini ukumfuata daktari ukamwambia? Ukaachana na manesi ukaenda kwa daktari ukamwambia?
Mimi nilikuwa ninawapata hapo mezani nawaita, wanasema tunakuja, ndio sasa nikakwambia achana naye haina shida hiyo. So nikaenda kulala, nilikuwa naumwa.
Ukaenda kulala hapo hapo hospitali?
Nilikuwa najisikia vibaya siku hiyo. Niliposhuka wakaniambia saini mtoto anatakiwa akakatwe mguu.
Hivyo tu?
Nikaa nimekaa nijifikirie.
Ulikubali kusaini hapo hapo, uliwauliza kwa nini akatwe mguu?
Niliuliza, wakaniambia hamna. Ndio inabidi nikamwambia hamna sindano yoyote ya kukausha huo mguu.
Ulikuwa umevimba?
Hamna, ulikuwa umeoza.
Ulikuwa na kidonda?
Nilikuwa na kidonda, ni wenyewe ulioza tu ghafla. Baada ya kumchoma ile sindano. Nikaona unakuwa unapanda, wakaniambia tusipomkata unapanda, mwisho wa siku anaoza anakufa. Nikaona nikubali na mimi ndo akamkata. Nimekaa mpaka mwezi wa 11 ndo nikatoka.
Na nikimwangalia mtoto wako naona kama hayuko sawa. Walikwambia shida ni nini?
Uniambiaga shida yoyote mimi.
Wewe ukimwona unamwona yuko sawa? Wewe unaona kama ana tatizo gani?
Mimi naona kama shingo aliko sawa na macho, naona na macho.
Unaona? Nini?
Macho.
Macho yamekuwaje?
Naona anakuwa angalii vizuri.
Anakaa?
Akai.
Haujawahi kwenda kumrudisha wakamwangalia vizuri wakakwambia kama shida yake ni nini?
Waniambia shida ni mazoezi, niendelee mazoezi ili akaze.
Mtazamaji, nikimwangalia mtoto namuona kama nimeshakuwa na watoto wengi, namuona kama ni mtoto ambaye ana tatizo la abnormal. Kwa sasa inabidi manesi, madaktari mwe mnawaelewesha na kuwafundisha wazazi wa watoto. Lakini kidogo nimeumizwa na hilo swala la mguu wa mtoto. Sikutaka kujua ni hospitali gani alitibiwa, lakini ukweli kama ni kweli, kwa sababu mimi sio daktari. Kama ni kweli ilitokea uzembe, hakika hii inatakiwa iwawajibishwe. Kwa sababu anasema alienda mara kwanza akamwambia mguu wa mtoto wake pale alikochoma sindano anaona kama kuna tatizo. Wakamwambia usiwe na wasiwasi. Wao wanachofanya wanarudi pale wanatundika drip hawaangalii. Wanatundika drip hawaangalii mpaka mguu umeoza, amekatwa mtoto. Huyu mtoto anaonekana ana tatizo bado la aidha kwenye ubongo, lakini pia hana mguu. Lakini ukija kwa mamake hapa mwanzo anakaa wapi sasa?
Nakaa kwa rafiki yangu.
Kwa nini unakaa kwa rafiki na babako alikuwa anaishi hapa? Babako alifariki lini?
Alifariki mwezi wa 11.
Nini kilichofanya akafariki? Alikuwa anaumwa?
Alipata ajali.
Alipata ajali? Akiwa anatokea wapi?
Alikuwa Nyegezi na marafiki zake.
Alafu
Tumekaa kama wiki mbili na sisi ndo tukaambiwa nendeni Bugando, baba yenu amekufa. Mimi ndo wa kwanza kwenda, ndo wa kwanza kupata taarifa.
na kipindi hicho ulikuwa unakaa na mama wa kambo.
Mimi nilikuwa sijakaga nyumbani mimi. Nilikuwa nakaa na marafiki zangu.
Kwa hiyo maisha yako tangu una mimba umekuwa ukiishi kwa marafiki. Wakati umejifungua basi umeniambia ulitoka kwa baba?
Nilitoka kwa baba nikaja nikakaa kwa marafiki zangu, kwa maana pale walikuwa wananifokea. Mara mama mdogo ananiambia mimi ningekuwa na mtoto kama hivyo ningemtupa.
Yaani mtoto kama huyo wa kwako
Au mimi ningemnyegera mimi. Akiniambia hivyo mimi nasema ni wa kwangu, angemtupa.
angemfanyaje?
Ila mimi sina moyo wa hivyo. Nikawa akiniambia hivyo mimi naondoka zangu, naenda zangu kwa marafiki zangu, nakaa nalala. Zingine napita wakati mgumu, nalala nje nini. Tokea kodi yangu ilivyoishaga tu nahangaika.
Ulikuwa umepanga wapi?
Nimepanga hapo Buzuruga.
Shilingi ngapi ulikuwa unalipa kodi?
Kwa nalipa 15,000.
15,000. Na huko kwa marafiki unakoishi umeshaishi kwa marafiki wangapi tangu umeanza kutangatanga?
Wawili.
Wawili. Na wenyewe unaishije nao?
Tunaishi kawaida ila kila mtu ajitegemee kula na kununua maji.
Sasa unapata wapi hela ya kula?
Mimi ndio hivyo nikiwa saa zingine nauza karanga ili nimsaidie mtoto wangu, nini, mafuta nini, sabuni. Saa zingine unakoswa, unakaa.
Na hao marafiki zako wanafanya kazi wapi?
Mwingine anafanya kazi za baa, mwingine anafanya kazi hotelini.
Pole sana. Sasa umekuja kwetu natamani tukusaidie nini?
Mimi mwanzo kama mwanzo nilikuwa nashona cherehani. Sasa hivi sina mtu wa kunipa hiyo cherehani, bora hata ningekuwa na ningepata biashara yoyote.
Ukipata cherehani unaweza kujisimamia? Hawezi kukaa kabisa.
Nikimvalisha huo mguu nikiwa nimemwekea anaweza kukaa mwenyewe. Lakini nikiwa sijamvalisha ili hapa linakuja linachoma anakuwa anadondokea huku mbele.
Kitu gani kinachoma?
Ni mguu wa huku unakuwa si anataka arukeruke, unachoma hapa anadondoka. Maana hana balance.
Pole sana. Tutaongea na Watanzania na wadau mbalimbali wa Nitetee Foundation. Mungu akijalia, ukipata msaada, Chumba ni shilingi ngapi? 15,000 kwa mwezi. Na ukipata hela ya chumba una uwezo wa kurudi kwenda kuendelea na kile chumba? Una uwezo huo. Na kwenye hicho chumba ukipata cherehani unaweza kuweka?
Eh.
Kwa nini hukurudi kwa The Desk and Chair Foundation ukaongea naye akakusaidia? Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, umemsikia Lucia. Lucia ana changamoto pamoja na mwanaye. Wewe mtoto wako anaitwa nani?
Emmanuel.
Emmanuel. Lucia na mwanaye Emmanuel wana changamoto. Ninaomba tushirikiane tumsaidie angalau apate kodi, lakini pia apate cherehani. Mimi hata kama unaweza kununua cherehani ukaniletea, itakuwa inanisaidia. Kwa sababu akiwa huko anakotangatanga kwa marafiki, mara wanauza baa, mara analala nje, mara hii huyu anafanya hotelini. Na umelala nje sehemu gani na ni mara ngapi umelala nje?
Nishalala kama mara mbili.
Ilikuwaje ukalala nje?
Ilifikia stage baba alikuwa ameenda kazini, mama mdogo kana tofautia nini, mimi nikaondoka.
Ukaondoka na mtoto?
Eh.
Ulilala sehemu gani?
Nilala karibu na Meko Samas.
Meko Samas. Ulilalaje na mtoto? Ulitoka na vitu vya kujifunika?
Nilikuwa na baby shawl na kanga basi. Alikuwa hajavaa sweta.
Na ana shida ya kupumua. Alafu ulikula nini?
Sikulaga.
Eh?
Nilikuwa nakula, mama mdogo akawa anatufokea fokea, nikailisha kula.
Kwa hiyo alikuwa wakati ulikuwa unakula ndo akawa anakugombeza.
Eh.
Alafu
Ndio mimi nikaondoka, nikaacha chakula hapo nikaondoka.
Mdogo wako yuko wapi?
Mdogo wangu alienda Geita.
Kuna wadau mbalimbali wanatutizama. Unawaambia nini?
Mimi napenda kuambia, naombeni msaada wenu sana na muweze kunisaidia mimi na mtoto wangu. Japo angalau yuko hivi, mimi siwezi kumtupa. Namshukuru Mungu alichonipa. Naambia na wengine ambao wana tatizo kama hili wasikate tamaa.
Mtazamaji wa makala yetu, mpaka hapa tulipofika hatuna la ziada, lakini ukweli ni kwamba binti huyu ana changamoto. Anaishi kwa marafiki zake ambao mwingine anauza baa, mwingine anauza hotelini, mara amelala nje, na huku alikuwa na wazazi. Mama yake ndio huyu alifariki na alimwacha akiwa darasa la pili. Baba amekuja kufariki akiwa ameoa mwanamke mwingine, na yeye amepata ujauzito akiwa na miaka 14. Hiki ni kitu ambacho kidogo hakiingia akilini, na bado ukimtizama hata sasa bado ni mtoto mdogo, lakini ndio huyu analala nje, anakimbia na mtoto wake. Tunasikia wanawake wengi wanatupa watoto. Yeye anasema mama yake wa kambo alimwambia angekuwa yeye angeshamtupa mtoto, lakini pamoja na kwamba yeye ni mtoto, anampenda mtoto wake. Ninaomba tuungane kumsaidia asije akamtupa huyu mtoto, kwa sababu maisha yatakavyozidi kwenda magumu magumu magumu, itafika mahali anaweza akamwacha huyu mtoto akatoroka. Lakini kwa sababu amekubali kumlea mtoto wake, anampeleka mwenyewe kwenye mazoezi, anafanya yote yale ambayo yanahitajika. Naomba tuungane tumsaidie apate kodi, lakini pia apate cherehani aweze kujikimu na maisha yake yeye na mwanaye. Sina la ziada, naomba nimwache mikononi mwenu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na Ezra.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika.
Chuoni, mtaa wa Uhuru, mkabala na Deluxe Hotel, au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.